Sawa, lakini wale wengine ambao wamesalia tufuate utaratibu ule ambao umetangazwa kwa siku ya pili na siku ya tano kwa ajili ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu wa hayo mafundisho.
Ningeomba maadhibisho tusaidie kusoma hapa hii Hesabu sura yake ya 6. Hesabu sura 6 22 hadi 27.
Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 na 27, maandiko yanasema hivi: Bwana akuinulie uso wako na kukupa amani.
Tunaanza 22.
22.
Tunaanza 22 hadi 27.
Maandiko yanasema kisha
Semeni maneno haya ambayo tumekwenda kuyasoma hapo, na tunapenda tuangalie kule mstari wa 27, nasema kwamba hivyo wataliweka jina langu juu ya Waisraeli, nami nitawabariki. Na maana kwamba wakati tunapoleta watoto wetu kuweza kuwabariki, kitu ambacho tunatakiwa tulijue kama vile wazazi, tunaweka jina la Mungu juu ya watoto wao. Tunakwenda kukabidhi Mungu watoto wao. Tunahitaji ulinzi wa Mungu kwa ajili ya watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kanisa letu ninasema kwamba wakati tunapozaa watoto wetu tunaombwa tufanye sherehe za Kikristo, si ndio jameni? Tunaombwa tufanye sherehe za Kikristo, na ndio maana sisi tukifahamu kwamba wewe umefanya nchiriko nyumbani kwako, sisi hatutakuwa tayari kubariki mtoto wako, lakini tutabariki yule ambaye amekwenda kuhitaji ulinzi wa Mungu, baraka za Mungu kwa ajili ya yule mtoto, kwa sababu hizo ni ibada zingine ambazo ziko tofauti tofauti sana na Mungu ambaye tunamwabudu. Kwa hiyo tujue wakati tunapoleta watoto wetu kuweza kuwabarikisha, tunahitaji ulinzi, na kama tunahitaji ulinzi, hatujazuia mtoto kuugua. Na wakati mtoto anapokuwa na shida, kama Wakristo tunampeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isionekane tunaenda kwa njia zingine ambazo ni tofauti kwa wapunga pepo na mambo mengine, lakini tunaombwa tuwalete tena watoto kwa Mungu, kwa sababu ni yeye Mungu alitupatia watoto, na tunatakiwa tena tuendelee kumkabidhi Mungu kulingana na shida zote ambazo zinakwenda kuwakabili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema kwamba tuwalee watoto wetu katika njia inayofaa. Njia inayofaa ni kule kuwalinda katika mapenzi ya Mungu na kuendelea kuwafundisha maneno ya Mungu. Na kwenye Luka tunakwenda kupewa maagizo, maagizo ambayo Mungu alitoa mwenyewe katika Agano la Kale. Biblia inashuhudia kwamba kwa yule ambaye hana uwezo anaweza kaleta vitoto viwili vya njiwa ili aweze kutoa sadaka, na wale ambao wana uwezo wanaleta ng'ombe na wanaleta vingine kwa ajili ya kuweza kumtolea Mungu. Kwa hiyo swala la kuweza kubarikisha watoto si swala la kawaida, hapana. Ni kitu ambacho Mungu amekwenda kukiamuru na ameweka taratibu. Yeye kama Mungu ameweka taratibu kwa ajili ya kuweza kuwabarikisha watoto. Na wakati tunapokuja tu kubarikisha watoto na tunakuja mikono bure, si vizuri, si jambo ambalo linampendeza Mungu. Mungu anasema kwamba tulete mifugo. Kama umekosewa, tafuta kuku, tafuta bata, tafuta mbuzi. Hayo ndo Mungu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Huo ndio ukweli wa Biblia. Kwa hiyo ndio maana tulisema kwamba tunatakiwa tuwe na nafasi ya kuweza kufundishwa ili tuelekezwe vizuri kwa habari za kuweza kubarikisha watoto wetu. Kwa hiyo tunasema kwamba Mungu awabariki sana wazazi kwa moyo ambao umekwenda kuonyesha mbele za Mungu na mbele za kanisa, na tujue kwamba hili ambalo tunakwenda kulifanya, tunafanya ahadi, tunafanya nadhiri mbele za Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Kwa sababu hiyo nadhani tutakuwa na maswali ya kuwauliza, na hayo yote ni ahadi ambazo tunazitoa kwa ajili ya kuweza kuwalea watoto wetu. Tunaenda na huduma zetu. Hapa kwenye kipengele cha kwanza nasema kwamba Kanisa la Kimethodisti Huru la Kongo halitabariki watoto bila ukubalifu wa wazazi wote wawili au mmoja wao akiwa mshiriki wa kanisa letu. Kisha kubariki watoto kanisani, sherehe zifanyike. Sherehe zifanyike na ziwe sherehe ambazo zinamtolea Mungu shukurani. Sherehe pia zinatolewa kwa kuombea mtoto nguvu na maisha marefu kwa jina la Yesu Kristo, si kwa ajili ya mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku zile za Agano Jipya, Yesu Kristo alisema hivi: "Wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa watoto kama hawa." Mathayo 19 na 14. Na kwa siku ya Pentekoste Mtume Petro akasema kwa sauti kubwa, neno hili linaloandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:39 kuhusu wokovu uliotolewa katika Kristo. Ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu. Ni kwa sababu hiyo tunapendelea kumtolea Bwana watoto wetu, na ni madaraka yetu kuwalea katika makusudi yake. Wazazi hawa wanamleta mtoto huyu kumtoa kwake na wanaahidi mbele ya mkutano huu kumleta katika maongozi na mafundisho ya Bwana. Tuombe Mungu, tufunge macho. Mwenyezi Mungu unayeishi milele, uliyefanya agano la wokovu na watu, na kwa wema wa upendo wako umeamuru kwamba watu hawa wanapaswa kuishi mbele zako katika jamaa, na tunashukuru kwamba umetutolea mapendeleo kwa kutoa watoto wetu kwa huduma yako katika tumaini imara, ili wawe waaminifu kwa agano lako na kuishi kwa utukufu wako. Tunakusihi kuokoa mtoto huyu kutoka katika uwezo wa dhambi na shetani na kumtakasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunawaombea wazazi hawa ili waweze kupokea msaada wa Mungu kusudi wapate kuongoza mtoto huyu katika njia ya uzima wa milele kwa mafundisho na kielelezo, ili wazazi hawa na mtoto huyu waweze kuingia katika ufalme wa milele. Tunakuomba kwa ajili ya kusanyiko hili ili tuweze kutimiza kwa uaminifu madaraka yetu kwa wazazi hawa na mtoto huyu katika Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na kipindi cha maswali na tutauliza la kwanza, tutasema ni ndio, ndio nataka.
Hilo ndio litakuwa jibu. Je, wewe mbele ya Mungu na mbele ya kundi hili unataka kwa heshima kumtoa mtoto huyu kwa Bwana?
Ndiyo, nataka.
Asante. Jibu la pili nasema ni ndio, nitafanya hivyo. Je, unataka kufanya nguvu zako zote kuishi mbele za mtoto huyu maisha yatakayotoa ushuhuda wa imani yako katika Yesu Kristo?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
La tatu tunasema ninakubali. Swali la tatu, je, unakubali mamlaka ya Agano Jipya na Agano la Kale kama neno la Mungu?
Ndiyo, nakubali.
La nne inasema nitafanya hivyo. Je, kutoka katika maagano haya wewe utafanya nguvu zako zote kufundisha mtoto huyu amri na ahadi za Mungu aliye juu ya yote, ili mtoto wako yeye mwenyewe apate kumwamini Yesu Kristo?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Tuwe tunajibu kwa sauti kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukae kimya. Tunasema tunafanya maagano. Haya ni maagano ambayo tunafanya mbele za Mungu na mbele ya kanisa. Na jibu la mwisho tunasema ndiyo, nitafanya hivyo. Ndiyo, nitafanya hivyo. Wewe mahali pa mtoto huyu wamkataa shetani na kazi zake zote, fahari na anasa zisizofaa za adui na tamaa zake mbaya za kila namna na tamaa mbaya za mwili, usizifuate wala kuongozwa nazo, na utachunga mtoto asizifuate pia.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa tumesikia viapo ambavyo wazazi wamekwenda kuviapa mbele zenu, na hivyo basi tunaelekea kwenu kama kanisa. Tukubali madaraka yetu kwa kusaidia jamaa hii kwa njia ya maombi yetu na kulitia moyo na kusaidia pia wazazi hawa na mtoto huyu kutimiza vyote vilivyoandikwa hapa. Ikiwa tunakubali basi tusimame wima. Ikiwa sisi kama kanisa tunakubali kuwasaidia watoto hawa au wazazi hawa. Asante sana na Mungu atubariki sote. Amena. Furaha Mwamba, kama vile Yosefu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunamtia Furaha Mwamba katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake na kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amina.
Amen. John Emile.
John Emile, kama vile Yosefu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunamtia John Emile katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki Na ya utakaso. Amina.
Amen. Kamili Kabonga.
Kamili Kabonga, kama vile Yosefu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa watoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunamtia Kamili Kabonga katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso.
Kamili Kabonga.
Amina.
Amen.
Bwana uliyoyaahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi Bwana, napata yote kwako. Tulimukanya mwana wa mbise tuli mwikulu. Abecha alubanda vitu byose, abecha ali mwelela mlanga msenge bikyanga byolubo mlanga msenge walo tena nibona muye misi muyo kecha ese na yatuma bo bana bamona nibo bikyanga byosi bali mukyanya biumbe bya mbese tabile mwata bali mubipata onge wa chi isipokuwa mubipata o ekyo byabecha nobyo tata lunusuku baeta ikambo lya mpolo bachelecha chobe ndakano mobe makambo obana nilusha bao bana o ekyo mwene ombe etoli mwana nibo uba muchunge nebo ubaelele welele bana welele wa manabo ubawe bwenge bwangene na bikyanga byosi bola mwana wa ngansenge tuli mu ema myembe yose ambe wilunga inabashi obakanyebo yose ngo china ya Yesu Kristo bulindana balombo chimoto ekyo wetikaniwa muchunge nebo uba wikimba nyangene uba kwatiliche lumbakalo mu lusuku bauleli ambela obe abecha etu uba engele na anasa chose cha eno ese uba engele na myembe yose yambe wilunga inabashi obakanyebo abecha etu twakanyana twakocha lumbakatena nibo bose bali mukina obobe ta ule wose ule obasiyende ebo ubo tata tuli munani wongena chobe na pelo chobe chete nganyanga mungina wobulamu na ya mbolo tuli munani bo gena chama mwetu Yesu Kristo na ulu undu wa abecha tata na imo ya mtume wamba etikaniwa mchunge nebo molo Yesu tumwona bivyo. Amen.